Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. La nushriku billahi shay'a wa la nattakhidhu min dunihi waliya. Walhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wal ard wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwa al-hakimul khabir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-muntajab. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, fa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu wake na hikma zake na ilmu yake alitupangia maisha yetu katika kila sehemu, sio tu ibada na kuswali, bali Uislamu kama tunavyosema ni mfumo wa maisha. Na tukinena ni mfumo wa maisha, yani waanza kutoka alifu mpaka ye katika kila kubwa na toto la mwanadamu. Kianza kwenye mahusiano yetu na yeye Mwenyezi Mungu, mahusiano yetu na wenzetu, mahusiano yetu na ulimwengu, na mpaka jinsi ya kuingia choni. Na katika sehemu muhimu ya mwanadamu ni sikukuu katika maisha yake. Mwanadamu hawezi kuishi bila ya kuwa na sikukuu anazozisherehekea. Ili ulifahamu hili, angalia kila mataifa wana sikukuu yao. Hata kama kwa mtazamo wa mwingine na wa yule yaweza kuonekana mara nyingine hata ni mambo ya kutekesha. Kuna watu wanapaka sikukuu za kupigana kwa tomato, wakatoka barabarani wakawa hurushiana tomato, lakini kwao ni sikukuu. Kwa msingi huu Uislamu ulipokuja kutufundisha kuswali, kufunga, kuhiji, kuishi, kuoa na mpaka mwisho, ulituwekea na sikukuu muhimu katika kila mwaka. Haukutuatia sisi nafasi pia wa kuweka zetu, ili kila tunachokifanya kisitoke katika kutumikia malengo ya Uislamu katika kumuyea mwanadamu katika maisha haya. Na maarufu kwetu sikukuu ni nyingi, lakini maarufu ni mbili, Idul Fitri na Idul Adha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka kutuwekea hizi idi, Amekuya akazifanya ni siku ambazo si za kawaida, na ndio mufassirina kama nilivyowaambia juzi juma, wamekuja kuifasiri hii alfajiri hii iliyoapwa katika Suratul Fajri, inayokusudiwa ni hii asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu aliponena walfajri wa layalin ashr, yale yaliyopita siku 10 za mfungo tatu. Angalia Mwenyezi Mungu hakunena wa ayamin ashr. Angalia uzuri sana Qur'ani, kila neno huwekwa kwa hisabu. Maana unaweza kujiuliza kwa nini amenena wa layalin ashri, hakunena wa ayamin ashri. Kwa nini mwajua? Kama angenena wa ayamin ashri zingekuwa ni 11 si 10. Kwa sababu ingekuwa tarehe kwanza mpaka tarehe 10, hizo ni ngapi? Ni 10. Kisha ukiongeza walfajiri zimekuwa ngapi? 11. Masiku, usiku ni 10, lakini siku ntisia ya 10 hutimizwa na lini? Na yeo ndio walfajiri. Ukitukua masiku 10 ya usiku kisha ukiongeza walfajiri ya leo ndio zitatimu siku ngapi? Siku 10. Walfajiri walayalin washaf'i walwatr. Sitaki kuingia kwenye tafsiri hizi, zitatupeka mbali, sio malengo yetu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema walaili idha yasr. Baadhi ya wanazuoni wamenena hii ni ile subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila, ndio walaili idha yasri min asra, yani siku usiku aliopekwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ya nini? Ya Isra na nini? Na Mi'raj. Ndio ni walaili idha yasr. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kuapa auliza suala bila ya kujibu, aliwata hewani, atuambia hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, katika hayo niloyataya panapo pastahiki kuapwa kwa wenye akili? Hijri ni wenye akili, yani mwaona ni zitu zizito kiasi hiko zastahiki kuapiwa? Bila shaka naam. Leo alfajiri ya leo, kama mwafuatilia mwenendo wa haji unavyotembea, haji ilianza tarehe 9, sio? Baada ya dhuhuri ndio watu wenda Arafa. Wakitoka Arafa magharibi huenda Mash'arul Haram, yani Muzdalifa. Wakalala, wakiamka alfajiri ya Idi wakateremka wapi? Mina. Wakifika Mina wakafanya mambo matatu kwa kuandamana. Kwanza wakafanya nini? Wakapiga jamra. Pili wakatinda. Tatu wakafanya nini? Wakanyoa ama wakapunguza. Hii ndio khulasa ya haji leo na mapambano yetu. Na ndio baadhi ya ulama kama Said Muhammad Hussein Fadhlullah rahmatullahi ta'ala alayh anena Eidul Haji ni Eidul Intisari ala shaitan, ama Eidul Fitri ni Eidul Intisari ala nafs. Maadui wawili hapa. Ukitoka kwenye saumu, saumu mapambano yake makubwa nimewaeleza siku nyingi ni kuiweka sawa nini? Nafsi yako. Siku ile huwa wewe wapoa kikombe, midali ya ushindi kwamba umeshinda katika ibada ya saumu, kuiweka sawa nini? Nafsi yako, ndio ikaitwa Eidul Intisari ala nafs, umeshinda siku ile. Na Eidul Adh'ha ni Eidul Intisari ala shaitan, ni Eidul Intisari ala, ndio siku ya kumwambia Ibilisi tumekushinda. Na ndio ile ramzi ya Nabii Allah Ibrahim kupiga mawe. Idu hini imekuya kutuletea mambo mingi sana katika maisha yetu, na bila ya kuwachelewesha, najua leo ni siku ya Idi, watu wataka kutembea, nitapita haraka haraka baadhi ya mafunzo. Kwanza, Eidul Adh'ha ni yaumu shukrin wa hamdin wa ibada. Mwenyezi Mungu alipoziweka Idi, kama nilivyowaambia, kwa mtazamo wa Kiislamu hazifai kutoka Idi kwenye malengo ya kimsingi, na malengo ya kimsingi ya kuwetwa hapa ni nini? Wama khalaqtul jinna wal insa. Na ndio utaona kila Idi huja mubashara baada ya ibada muhimu. Kila Idi Fuatia mubashara baada ya nini? Ya ibada, ili ikufahamishe kwamba hata ukiwekwa kwenye sherehe, hata ukiwekwa kwenye kuterema, usitoke kwenye falsafa ya nini? Ya maisha. Wewe washerehekea kuwa ni abdun lillah, wewe washerehekea kwamba umeachieve katika maisha yako malengo aliyoyataka Mwenyezi Mungu uyafanye, na ndio ukaikuta idi ile ilikuja baada ya saum na idi hii yaja baada ya nini? Ya ibadatul hajj. Na ibada mbili hizi ni katika arkanul Islam. Kwa hivyo ni siku ya kushukuru. Ibada maana yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kushukuru maana yake nini? Kuziona neema. Huwezi kushukuru kama huyaziona neema. Na ndio ile tunanena Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi ala ma wa ala ma an'ama, sio min bahaimil an'am. Na moja katika neema muhimu aliopewa mwanadamu katika haya maisha ya dunia ni an'am, hawa wanyama. Imagine wewe kama alikuwa hatukuruhusiwa kuwala wote hao, wakawa kama kina ndovu na kama kina simba na kama kitu kingine, hakuna ruhusa ya kula wanyama, tungekuwa tuishi kama baniani, sio? Kungekuwaje katika haya maisha? Usiangalie tu upande wa kula kwamba wewe wahitaji protein fulani ambazo zatoka kwenye nyama ile na nini. Usiangalie upande huu. Miaka miwili iliyopita nimesoma research imeandikwa kuhusu kutinda wale wanyama kule Mina, na hususan mara nyingi wanaotindwa ni kondoo. Wataalamu wanena, na leo tuko katika ulimwengu waitwa ulimwengu wa al-ihtibasul harari. Si leo kwazungumzwa masala ya matatizo ya hewa na hewa kwamba iko kwenye kutishiwa kulingana na moshi na factory. Wasema yale manyoa ya kondoo yanavonyonya oxygen, lau watawatwa kuwa idadi kubwa watatatiza matatizo katika maisha yetu ya kidunia. Wanavozaana, lau hakutotindwa na wataatwa kufa katika hali ya kikawaida, pana matatizo ya kutatiza oxygen katika hii dunia, na ndio ile namba kubwa ikataka iondoshwe kila baada ya muda. Hiyo ni moja ambayo kuiona. Wewe wataamali kama alikuwa hakuna kuliwa, hakuna kutindwa, kungetembeleka hunu ulimwengu kwa ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Moja katika falsafa ya haji atuambia wende wakashuhudie manufaa ya Mwenyezi Mungu, hususa an'ami, hawa wanyama, na wawatinde na wale wao na wawalishe wasokuwa nacho. Ibada ndio jambo la kwanza, ndio tumekuja kuanza nalo msikitini. Narudi kuwakariria jamaa, twendao kusherehekea. Lakini watu wakaona kwambia mpaka siku ya Idi ustadhi, mnataka kutuweka misikitini, mnataka nini? La, nusu saa tu, dakika 40 saa, lakini uje hapa kwanza umwambie Mwenyezi Mungu, mimi naenda kusherehekea Idi, lakini niko katika mfumo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kisha Mwenyezi Mungu akatutaka katika neema hizi tulete hizi adhkar ambazo ni Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahil hamd. Na nitakuja kuambia haya maneno hususan siku ya Idi hii ya leo yatoka wapi. Pili, kabla ya pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametusisitiza Idi isitolewe kwa nyimbo jamanini, wala kwa madisko wala kwa tarabu. Ataka Idi majumba yetu, misikiti yetu, maspika yetu, sauti ambazo zitatanda katika mia. Atwambia zayyinul idaini bitahlili watakbiri watahmidi wataqdis, zipambeni idi mbili, yani idi ya mfungo kwanza na idi ya mfungo tatu, tuzipambe kwa nini? Yani angalia, zayinu, sauti ziwe mzuri yani.
Sio masala tu utoa kama tusindi yao, sio kuwe na sauti mzuri, wewe itakuwa ni zina, ukisikia wasikia raha, wafurahi. Ipije ndani ya majumba takbiri, tahlili, la ilaha illa Allah, tahmidi yani alhamdulillah, takdisi yani subhanallah. Katika Idi jamanini ya mfungo tatu hii pana madhihirisho ya kongamano la haji. Sahih, sisi hatukwenda haji. Isifahamike kwamba haya ni masala ya watu waliokwenda haji. Naam, saumu ni ya kila mtu, huwa iko kila mahala, lakini haji kwa sababu ni safari, ni pesa, ikawa man istataa ilaihi sabila, si watu wote wanaoweza kwenda, bali ni asilimia ndogo sana ya Waislamu wote. Lakini kadhia inayoendelea kule haji si kadhia ya mahujaji, ni kadhia ya Waislamu wa ulimwengu mzima, na kila mtu amekwenda kuwakilishwa, kila nchi, kila mui, pangine paka kila mtaa, huwezi kukosa hata mtu mmoja ama wawili wamekwenda haji. Wamekwenda kufanya nini? Wamekwenda kuhudhuria kongamano kubwa la kila mwaka linalofanywa na Waislamu, mbali na kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwenda kuangalia hali ya Waislamu ulimwenguni ikoje kule, na sisi pia huku twaweza kufanya makongamano. Mimi nimeketi mitandaoni jana na yuzi, kitu cha kusikitisha, mara nyingi mimi huambia watu waketizie huvutana, Arafa ni yeo, Arafa ni kesho, Arafa ni yeo, Arafa ni kesho, ule utoa huja, ule utoa huja. Na mimi huambia kila siku mpaka siku ya Kiyama, haya mambo hizi ni ikhtilafu za kifiqhi. Lakini kitu kinachonisikitisha, watu huona Arafa, wale wajadilia nao Arafa ya wale waliokwenda Arafa, siku ya Arafa kutoka adhuhuri mpaka magharibi yafanana na Lailatul Qadri, watu waketi, kuna mpangilio wa kuomba madua, hakuna mwenye habari na kama hizi. Si wale waliokwenda Arafa tu. Yaumu Arafa yatakikana kila Muislamu jua likipinduka, yani saa 6 ikiingia na dakika 5, waketi makawandani misikitini, kuna ibada zitakazifanywe, na mwenye kuikosa Arafa ni kitu cha mayuto kiasi kikubwa ambacho amekikosa katika maisha yake. Ni opportunity kubwa sana ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haya hayazungumzi haya, mashekhe hawaketi wakawaambia watu, wewe ikiwa Arafa yako ni Juma, fanya hizi ibada, ikiwa Arafa yako ni Jumamosi. Hizi ni muhimu kuliko hono mjadala. Hebu tujiulize sisi tulioko hapa msikitini, ni wangapi mpaka sisi imetupita kama Arafa ni yana kwa tarehe ya wale wafuatao yana? Nani amefanya kitu hata kuswali rakataini jana baina dhuhuri wal maghrib? Nani amefanya kitu hata kuketi kusoma Qur'ani? Ni nani amefanya kitu hata kuketi kuomba dua rabbana atina fi dunya? Kisha maisha yetu yakaenda msobe msobe. Jamanini, sisi twalalamikia nani? Hizi ni fursa za kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio siku ya kufunguliwa riziki, ndio siku sima, ndio wale mmoja kuna Arafa huwa yaumu ma'rifati llahi wal i'tirafi bil khataya wadhunub. Arafa ndio siku ya kumuyua Mwenyezi Mungu, ndio siku ya kuketi mbele ya Mwenyezi Mungu ukakiri madhambi yako, ukakiri makosa yako. Ukienda ukamsoma Alimamu Abu Abdillahi Al-Hussein alayhi salam, ana dua ya Arafa yataka kama masaa kuisoma, dua ndefu sana. Uangalie maani amezoyatia ndani, anavyokusawirishia Mwenyezi Mungu. Amwambia katika maneno yake, hiyo ndio yaumu maarifatillah. Imam Hussein amwambia, mimi kukuthibitisha wewe Mungu huko, nataka nitumie ziumbe. Lini kilichogizani kilimuonesha aliyoko mwangazani? Mata ghibta anna hatta ihtajta ila dalil Lini ulipotea mpaka uhitaji dalili ati tuye tutunge dalili Mungu uko? Kwa sababu nyumba, ukiona nyumba huyo imejengwa, kwa hivyo lazima kuna fundi, na ukiona ulimwengu, kwa hivyo kuna muumba. Imam Hussein aja na Burhan sampuli nyingine anasema hizi mimi nazithibitisha kupitia kwako, sikuthibitishi wewe kupitia hizi. Maarifatullah, Yaumu Arafa. Eidul Adh'ha jamanini, ni siku ya alfidai wa tadhhiya, siku ya kujifundisha kutoka muhanga, siku ya kujifundisha kujitolea, siku ya kujifundisha Mwenyezi Mungu akiamua kitu hakuna mjadala. Na huo ndio maana ya Uislamu. Uislamu ni nini? Ni kusarenda. Ndio Nabii Allah Ibrahim aliponena wa ana awwalul muslimin. Mwangalie alivyokuwa Muislamu Nabii Allah Ibrahim. Ndipo pale inni ara anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar. Subhanallah, mtoto wa miaka 9 Nabii Allah Ismail, miaka mingapi? 9. Babake amwambia nimeota hukutinda. Hii ni amri yani. Amwambia ya abati. Angalia, hakumwambia ya abi kwanza. Kuna tofauti kumuita mtu ya abi na kumuita mtu nini? Ya abati. Kama vile kuna tofauti kumwamkua mwana ya ibni na ya bunayya. Ya bunayya ina mapenzi zaidi. Ya ibni mwanangu, hata usompenda hata akuasio ni nani? Ni mwana. Na baba ni baba. Lakini unapomwambia ya abati, yani Nabii Allah Ismail anamwambia babake, hata ukanitinda, mapenzi ya ubaba kwangu mimi hayabadiliki. Ya abati if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, satajiduni insha Allahu mina sabirin. Subhanallah. Jibrili ateremka, baadhi ya riwaya zatuambia kwamba Jibrili alipoona hali ile inavyoendelea alipiga ukee akanena Allahu Akbar ajaban. Yani Jibrili asema mimi nimeishi katika hii dunia, nimeona walomtii Mungu, nimeona wanaomsikiza Mungu, lakini haya niliyoyaona leo, subhanallah. Apija ukee Jibrili anaye Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi Allahi Ismail amjibu amwambia la ilaha illa Allahu wallahu akbar. Nabi Allahi Ibrahim amjibu amwambia Allahu akbar walillahi alhamd. Nafikiri mumeziona hizi takbiri zatoka wapi sasa? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Haya ni mambo tutataka tuyasome katika haji, ndugu zangu wapendwa. Baada ya kujitolea Nabii Allah Ibrahim akaitewa kondoo mtinde, ndio sisi tumeambiwa tuendeleze tukio lile kutinda, tuwawanye nyama. Narudi pale pale, Idi yaturudisha kwenye ibada, ibada yatupeleka katika kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu na kujitolea. Kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu na kujitolea yatuambia hamufai kuwa mbali na jamii, rudini kwenye jamii, mutoe huduma, gawenyeni nyama, kama vile Idi ya mfungo kwanza mnavyogawanya zakatul fitr, na Idi hii muigawanye nyama, si nyama kama nyama peke yake, zile ni rumuz. Yani ukizisoma fatwa za hichi kitindo kwa tafsiri, utakuta wanazuoni wamekwambia ule mnyama ukimtinda wataka umgawanye mara ngapi? Mara tatu. Angaliani vizuri sana. Moya ni yako ule mwenyewe nyumbani, moya ni ya waumini marafiki, yani wale watu ambao wana uwezo wao hawahitaji kupewa, lakini wape. Tatu ni ya fukara na masakini. Yani kwanza wewe, pili marafiki, tatu nani? Maskini. Yani maisha yenu Waislamu watakamoshea kiasi hiko. Sijui tumeelewana vizuri sana. Si ule kondoo peke yake tume.
Si ule kondoo wa siku ya Idi peke yake. Yani yataka siku zote katika maisha yetu kuwe na chako, kuwe na cha marafiki, hata kama wana uwezo. Niliwaambia mimi Ramadhani, kupeana, siko kwenye zaka mimi, kupeana hata rafiki kwa rafiki kwa jenga manini mahusiano, hata kama mtu ana uwezo. Usione kwamba ati yule fulani ni tajiri nini, mimi simpi kitu, ngoja upewe wewe tu. La, hata ukashika kunazi kwenye kifuko ukampekea siku moja kama nini hadia, yajenga mahusiano. Yaumul Idi ni yaumu tadhamun, ni siku ya kushikana kijamii kwa kupeana, kwa kutembeleana, kwa kuzuriana. Na ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi amezopokewa anena, aziyaratu tumbitul mawadda, kutembeleana huzaza nini? Mapenzi. Na katika hadithi nyingine asema, Allahumma salli ala Muhammad, azairu akhahu almuslim, anayekwenda kumtembelea nduye Muislamu, kwenda kumtembelea tu kumwangalia, atuambia a'dhamu ajran min almazur, ana thawabu nyingi kuliko ule aliotembelewa. Ni ibada kutembeleana, si masala ya mahusiano. Hii ndiyo siku ya Idi ndugu zangu, na mambo ni mingi. Siku ya Idi nimewaambia hii ya mfungo tatu. Nataka kuhatimisha hutuba yangu kwa nukta mbili, moya ya Idi na moya ya hali inavyoendelea katika nchi yetu. Ukiangalia nyama inavotindwa na inavogawanywa, na si hapa tu amu, ulimwengu mzima, masala ya kutembeleana, hizi zitu zapotea na zakosa mwelekeo. Zakosa nini? Mwelekeo. Zikikosa mwelekeo zatoa picha ya madhara. Zikitoa picha ya madhara zawapelekea baadhi ya walioko nje ya Uislamu ama wenye imani dhaifu katika Uislamu kuukosoa Uislamu. Hapa ndipo hatari. Wajua, unapolitekeleza lolote la Uislamu makosa kwa maono yako likapekea kuchafua sura ya Kiislamu, wa uchafua Uislamu bila kujua wewe. Ndio utakuta watu na sasa, haya mambo gani haya yafanywa? Fujo hili ni la nini? Mara kumeupiganwa, mara hunyang'anyana, mara ni katika utovu wa nidhamu, si katika falsafa ya Kiislamu. Na vile vile kutembeleana, chapotea hiki kitu kwa sababu sisi hatuko tayari kufanya murajaa suluk. Uislamu ambia tembeleana, lakini haukukwambia uande asubuhi mpaka saa 5 uhakikishe umeingia majumba yote. Sijui tumeelewana vizuri sana. Uislamu umekwambia fanya nini? Tembelea nani. Mulipokuwa population yenu watu 3,000, kuna ndia mambo muliweza kuyafanya. Leo maisha yabadilika, mia kuwa ni lazima mufikirie kubadilisha mitindo ya kuzuriana kuliko kuiata kabisa. Sijui mmenielewa mimi hulenga wapi? Sasa wakati tunapokuwa wazito na kuchelewa kubadilisha mitindo ya maisha, twapitwa na maisha za tupwa zitu za Kiislamu kwa hoja kwamba zimepitiwa na wakati. Na ilopitiwa na wakati si hukumu ya Kiislamu, ni utekelezaji ulioundwa na mwanadamu umepitiwa na wakati. Sijui mmenielewa mimi. Kuna utekelezaji wako wa hukumu ulipanga, ni anko ya asubuhi, nivae kandu, niweke kishali, ni nini, nikitoka kuswali niingie nyumba ya kwanza, niingie nyumba. Hunu ni mpango wenu. Mungu amekwambia zurianani tu. Kwa hivyo kuzuriana kuna sampuli nyingi. Kuna sampuli mathalan kukawa ni siku ya family leo, family yote, mashangazi, wajomba, nini, mukatoka nyote mkaenda nyumba moja. Kuna sampuli nyote mkaenda picnic, mkaenda shamba, family mzima na mashangazi na makaza nani, badali ya kuonana dakika tano dakika tano mkaishi siku nzima. Sijui mmenielewa vizuri jamani sana. Natoa ni mifano, yaweza kuwa kuna mifano mingine mizuri zaidi, lakini tusichelewe kubadilika. Tukichelewa kubadilika tutawatwa na zitu zitakwenda. Mwisho ndugu zangu, tuko kwenye joto la siasa na siku za uchaguzi zimebakia chini ya mwezi mmoja, chini ya mwezi sasa ni siku 28.
Kitu nachotaka mimi watu wawe na hadhari, wasitukuliwe na hizi hamasa. Sababu joto limepanda sasa yao, na joto likipanda hukosa akili mwanadamu. Na hawa wanasiasa wako tayari kipindi hiki kutumia karata yoyote, karata yoyote ya kuhakikisha kwamba wao watafika pale wanapotaka. Karata ya kidini, karata ya kikabila, karata ya urongo, karata kila sampuli, kwa sababu demokrasi ni kumkinaisha mpiga kura mpaka itie kadi yake debeni. Baada ya pale shauri zake. Sijui tumeelewana vizuri sana. Baada ya pale miaka 5 soma halbadiri mpaka ugurie msikitini. Yeye mwanasiasa haimtii dhiki hiyo. Lakini watu kwambia ni masala ya spark. Mmesahau? Kila ahadi, kila kura ikisikilia huahidiwa nini? Mikoko, nini? Spaki na zitambulisho, sio? Halamu mulitatuliwa kimoya katika hizo kwa nyaka zote. Na kila ikiadia kura maneno hurudiwa. Sasa kumerudiwa na Mombasa mzima, sasa itakuwa poti. Poti kurudi hairudi kwa hivi. Mtu angoje au mabadiliko ya kisiasa irudishe poti, atasubiri sana kama tulivyosubiri mikoko. Sharti tuelewe vizuri, sababu yale mambo hayendi hivyo. Lakini nyinyi mkiamua irudi itarudi. Nyinyi kama wananchi mkiamua irudi itafanya nini? Itarudi. Lakini kungoja mrudishiwe hairudi. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili nataka mkisome, hawa jamaa wakiteta, hawa jamaa huwa ni marafiki mara ile mara hii ni wakateta, huanda kufunguliana mabuku ya hisabu, yasiwapite yale mkayashangilia, yaandikeni muyaweke akiba, muwaone namna wanapokuwa pamoja wanavyotuhadaa. Wakiteta utoleana siri. Mmeona tu ishu ya poti ni namna watoleana siri. Unaambia na wewe ulikuweko kwenye kikao, unaambia ndio nilikuweko, lakini kwa lakini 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 lakini. Kwa hivyo wakiketi kutula nyama huwa wote nini? Ni wamoya. Wote hutuandika kwa zisu. Siku wakiamua wataka kuja kutukua kura, kila mmoja hutoka huwa yeye ni mtetezi wetu. Haya mambo nataka muyaangalie vizuri sana. Ndugu zangu wapendwa, naona amu kwa tokota, na ni kawaida kutokota, lakini mustukuliwe kwa joto hili la siasa mukapigana. Musimpiganie mtu kwa sababu ya siasa yako ya kupigania. Tenda pia kuwaambia wanasiasa kiasi fulani, japokuwa siasa ni mtezo mchafu, punguzani matusi jamani. Nyinyi ni Waislamu, nyinyi ni mababa, nyinyi ni ndugu, nyinyi muna nini? Nyinyi ni kielelezo katika hii jamii. Sasa nyinyi mkisimama mkitukana na hivyo, mwawaambia hawa vijana wainukie katika misingi gani? Toleani huja, toleanani maneno ya kisiasa, lakini kuingiwa kwenye mambo mpaka ya sampuli sampuli hayaeleweki, mpaka kutajiana zitu, mpaka kuwapizana, mpaka nini, mpaka ndio wapi mambo haya jamani? Ala kulli hal, ndugu zangu wapendwa, napenda pia kuiambia serikali ama wale, manake serikali pia sasa haijulikani ni nani, ama wale walioko kwenye mamlaka ya kuamua mambo, salamu ni nyingi tunazozipata viongozi wa dini kwamba himizani watu kuishi kwa amani, watu kuvoti kwa amani, watu wasipigane. Naam, ni jukumu letu kama viongozi wa dini kujenga amani, kujenga utulivu, lakini ni mkono mmoja. Mkono wa pili, na sisi viongozi wa dini twawaambia kama mwataka zaidi mambo yawe mazuri zaidi kwa amani, watani kujepa, watani kuunda kura ambazo haziko, ya wawateni raia watoe uamuzi vile watakavyo, na sisi tutoe sauti yetu kushangilia kwamba mambo yende kwa amani. Hamtoketi upande hono mkaziharibu mkatupa sisi jukumu huku la kuzitengeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asamana Allahu wa iyyakum bittaqwa wa ja'ala al-akhirata khayran lana wa lakum min al-ula. Inna ahsana alhadithi wa ablagha maw'izati almuttaqina kitabullahi al-aziz al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.